Ndio nini sasa? Mbona sikuelewi? Muda wote mtoo mtoo nini sasa? Tatizo nini sasa? Mbona sikuelewi? Eh? Muda wote mtoo nini sasa? Mtoo hii. Sikiliza.
Ni yule mtoto.
Shida nini? Lakini mbona mimi sioni kitu? Mtoo ndio nini sasa? Eh?
Yule mtoto.
Nini? Basi tulia. Twende nyumbani. Sawa? Mimi mwenyewe hapa nimekuletea na zawadi. Twende nyumbani. Mimi unajua nakupenda sana mke wangu. Twende nyumbani.
Wow. Sasa Eriki, mara ngapi nikwambie kwamba mimi nakupenda? Mbona unanifanyia hivyo? Eriki, nakupenda. Alafu mimi sio mdogo wako.
Yaani unajua wewe unazingua sana. Hivi unajua kwa nini nakwambia unazingua? Yaani unajua kabisa ukaribu uliopo kati yangu mimi na kaka yako. Lakini bado unalazimisha mapenzi. Sijui ni kwa nini. Eh?
Najua. Kwani ni kosa mimi kukupenda wewe? Au kwa kuwa wewe ni rafiki yake na kaka?
Mimi nikafahamu, nikajua kwamba labda hujui. Kumbe unajua hilo. Sasa kama unalijua hilo, kwa nini bado unahitaji mapenzi kutoka kwangu? Na wakati unajua kabisa sisi ni kama familia.
Lakini mimi nakupenda wewe. Pamoja na kuwa wanaume ni wengi.
Hmm? Mdogo wangu, unakosea sana. Alafu wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi umeshaanza kuforce mapenzi, kuforce mahusiano ya kimapenzi kwa mwanaume. Huoni kwamba hata wewe mwenyewe unajikosea?
Tuachane na habari ya masomo. Mimi mwenyewe najua nasoma, lakini nishakupenda wewe.
Focus kwanza na shule. Haya mambo yapo tu. Mimi nishakwambia toka mwanzo. Hicho kitu hakiwezekani mdogo wangu. Utabaki kuwa mdogo wangu siku zote. Sio, umenielewa?
Sawa.
Sawa. Mama yupo?
Ndio, yumo ndani.
Ah, okay, sawa. Ah. Amelala, amepumzika ama afanya nini?
Amepumzika, amechoka. Maana jana alienda kumpokea mjomba.
Kumbe mjomba amekuja?
Eh, amekuja.
Ah. Pombe zake ameacha au ndo bado anapiga vitu?
Amwachie nani pombe?
Ah, sawa, mimi ngoja nimsalimie mama.
Sawa.
Wakati mwingine. Sawa mdogo wangu.
Sawa Eriki, ila jua kwamba mimi nakupenda.
Ah, mimi nampenda Bwana Yesu bwana.
Kudhibitiwa kabla hawajafika hapa. Oh, maskini. Ona kaka wa watu anahangaika. Anahangaika kumtafuta huyu mama wakati tunaye hapa nyumbani. Lazima tumdhibiti.
Sina hata familia, sina hata mji. Rafiki yangu naye ndiye huyo amenikimbia, ameenda mjini. Sitakuwa na maisha gani haya?
Nani kakuruhusu kukaa kwenye mti wa wakuru? Ondoka, ondoka haraka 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 haraka.
Odi. Odi.
Karibu.
Mama.
Karibu mwanangu, pita ndani.
Umepumzika mama?
Ha, karibu karibu.
Ah. Odi mpaka ndani.
Oh, karibu mwanangu, ni wewe?
Mama.
Wow, mwanangu. Wow, karibu mwanangu.
Ah, asante mama yangu.
Karibu sana.
Asante sana mama yangu.
Ndio, habari zako nyumbani?
Asante. Nzuri za hapa.
Mnaendeleaje?
Nzuri.
Namshukuru Mungu.
Ah, nafurahi sana kuona.
Hata mimi nimefurahi sana kuona sana mwanangu.
Nafurahi sana kuona ni wazima wa afya.
Wewe ubarikiwe sana. Karibu. Hebu karibu kae mwanangu.
Ah, asante mama yangu.
Ndio. Oh, habari za siku mbili tatu.
Ah, nzuri.
Ndio, unaendeleaje huko na majukumu?
Kama unavyoniona mama yangu, mzima wa afya tena.
Mimi nimefurahi sana kuona. Karibu karibu kae hapa hivi. Pita ukae huko.
Ah, hata hapa mama panatosha mama bwana.
Ndio ndio mwanangu.
Ah, mama.
Ndio.
Nimefika hapo nikuta mdogo wangu hapo Tina anafanya usafi hapo nje. Nikamuulizia Moze yupo wapi, ananiambia hata hajui. Sijui ameelekea wapi jamaa yangu.
Moses ametoka hapa asubuhi, akasema anakuja kwako huko. Nadhani sasa mtakuwa mmepishana tu njia.
Yaani kweli tutakuwa tumepishana, basi nitamtafuta kwenye simu.
Hebu ngoja nichukue simu. Hapo nipigie.
Ah, sawa mama, sawa mama.
Okay. Oh, ngoja nimpigie.
Robi mkubwa.
Uko wapi?
Nani yanko? Mimi nimemtafuta kwenye simu yangu huku naona hapatikani kabisa.
Ah, unakuja?
Bi mkubwa anakuja sasa hivi hapa muda si mrefu, anaenda kwa hapo sasa hivi muda si mrefu.
Eric yuko huku nyumbani anakuhitaji.
Basi haina shida. Kwa hiyo Eliki yuko hapo maskani?
Jitahidi basi uwahi.
Basi kwa hiyo anakuja sasa hivi bi mkubwa anakuja sasa hivi hapa muda si mrefu, anaenda kwa hapo sasa hivi muda si mrefu.
Ah, basi poa.
Kwa bi mkubwa haina noma.
Moses atakuua. Natamani.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Karibu mwanangu.
Umeongea keshatia timu huko.
Ah,
Mkubwa show.
Marahaba mwanangu.
Kwema. Bwana, ngoza.
ni aje kijana? Ndio nisoboza kama unyama ni mwingi sio unaelewa.
Mishari mwanangu. Ah, mwanangu unyama mwanangu. Mbona ujana unipata taarifa mwanangu.
Ah, ndugu yangu mambo ni mengi.
Au sio?
Si unaelewa? Ratiba zinagongeleana mishale.
Haina noma mwanangu, yaani unyama mwanangu, yaani ile ile mwanangu, au sio?
Unyama ndugu yangu, mimi nipo hapa, nimefika hapa.
Mwana.
Nimepoa na mwanamaza hapa.
Ah, mimi nawacheki mwanangu, au sio?
Kana muulize huyu kijana wapi?
Sababu mishemishi nyingi wangu tauni hapa, si unaelewa tena mwanangu. Chochote nyingi mwanangu.
Naelewa ndugu yangu. Ndugu yangu bana. Ndio hivyo, si unaelewa Liverpool ndo tayari.
Hapo mwanangu, hapo unyama mwanangu.
Sasa hivi tunavimba tu mtaani.
Sababu niko ndani ya uzi mwanangu hapa.
Wazi wazi, si unaelewa kuna timu zinateseka.
Ipo mwanangu, afu mwanangu nimepita ofisini kwako mwanangu, sikucheka kabisa.
Kuna muda nilikuwepo pale, nikawa nimetoka. Kuna mambo fulani nilikuwa nayaweka sana. Unajua mambo bwana, mambo ya makampuni mara nyingi huwa yanakuwa na changamoto nyingi sana ndugu yangu.
Iko hivyo.
Kwa hiyo kuna mambo nilikuwa najaribu kuyaweka sawa.
Sawa sawa mwanangu.
Changamoto ni nyingi ila tunapigana hivyo hivyo, si unaelewa?
Ni kweli mwanangu, kikubwa ni never give up.
Iko wazi.
Iko hivyo mwanangu.
Iko wazi.
Sasa mwanangu, nipe mitikasi mwanangu, mitikasi naendaje sasa?
Sie tupo.
Au sio?
Tunafukuza pesa.
Unajua bi mkubwa hujakorofisha maelekezo nini jikoni huko?
Yuko tena huko anatengeneza.
Ah. Ila noma dogo sio kama dogo kama dogo ana nege ya kukata.
Usijali hapa nyumbani.
Uhakika.
Hapa nyumbani.
Ah, uhakika mwanangu.
Ndio hivyo bwana, hapa nyumbani.
Iko hivyo mwanangu.
Tukirudi tunatulia. Hata usijali bwana.
Kwa dogo anarekebisha huko ngoja afanye maelekezo kidogo.
Uhakika.
Mambo ikae sawa.
Kaka.
Bwana mimi dogo.
Shikamoo kaka.
Baba vipi?
Safi.
Mshwari.
Nipo poa.
Niambie.
Sasa Eliki, sasa si unaona umemwona rafiki yako.
Bwana nimemuona. Nimemuona mwamba.
Haya.
Dogo vipi? Msio star huko?
Ah, bado kidogo.
Nafasi maelekezo ya kesa safi. Unaona tuko na wageni tena hapa nini?
Sawa kaka.
Haina noma, zingatia sana maelekezo hayo.
Haya.
Wewe Tina, kama nilivyokuambia, sawa?
Be. Sawa mama.
Mwanangu mpaka ndani mazingira joto sana mwanangu, sio?
Wazi.
Lazima bwana wewe wa kazi mwanangu.
Haina noma mama. Sisi tupunge upepo hapa nje.
Bibi mkubwa.
Basi sawa.
Sipo kwa hapo nje bi mkubwa.
Tuyajenge.
Haya, haina tatizo.
Haina noma bi mkubwa.
Tunataka tupange safari ya kwenda Anfield Uingereza. Tukapokee kombe.
Wow.
Yangu. Unajua sana tumepoa sana.
Mwanangu, kwa hivyo.
Sasa nataka tuingie maeneo.
Ah, kitaa au sio? Haina noma mwanangu.
Tuingie maeneo, si unaelewa?
Haina kweli.
Usipoepoe sana inakuwa inapunguza utamu.
Haina.
Tuingie maeneo mwanangu, maana tumepoa sana. Unaelewa ukipoa sana hivi inapunguza utamu. Alafu kuna yule mtoto wa pale jirani pale.
Au sio?
Unajua toka niondoke sijaonana naye.
Wanangu vipi? Mbona mnanyanyuka?
Ah, mama. Nasema nataka tuende mara moja. Tutakuja baadaye, nitarudi baadaye.
Hapana, chakula kiko jikoni sasa hivi tu.
Asante mama yangu, usijali. Chakula tutakikuta mama.
Sasa Moses, mbona mtoa mwenzio bado hajala?
Usijali mama.
Mambo mengi kwa sababu sisi wenyewe vijana mama. Kia tunapiga piga misele yetu kaza kaza nini midfielder kisheti nini? Tunagusa huko zetu tunageuka tu mama yangu.
Yaani mama yangu, yani usijali. Yaani mkitunze vizuri, mkiweke kwenye nanili, kwenye sehemu nzuri, kama ni hotpot ni nini.
Si nageuka.
Sisi tukirudi tunaishi nacho hicho chakula.
Basi sawa, mwai kurudi.
Sawa
Haina noma bi mkubwa.
Haya, Mungu atangulie huko
mama, sawa mama.
Poa
mwendako.
Haya, sawa.
maza, haina noma.
Haya.
Haina noma.